Hello people, thank you and welcome to my channel. This is Mweru's platform. On this channel, I'm speaking about my journey with breast cancer so that I can encourage someone out there, so that I can give someone hope out there. So please subscribe to my channel, please like and click that thumb and comment down below on any information that you'd like me to talk more about. So from my previous videos, I've spoken about detecting the lump, I've spoken about my treatment plan, I spoke about doing undergoing mastectomy plus reconstructive surgery. So on today's channel, on today's video, sorry, I want us to speak, I want to talk about my experience undergoing 9-hour mastectomy plus reconstructive surgery. So that was my mode of treatment where we did mastectomy. I underwent a 9-hour surgery to remove the breast and to do the reconstruction on the breast. It was not my first time to go to theater because I've delivered 2 babies via CS. So, but the difference between those previous times and these times is hizo times zingine ulikuwa unaingia unatoka na mtoto, but this specific time nilikuwa naingia natoka without a part of me, and it was not easy. It was not easy knowing that ukiingia ukitoka pale. And then niliingia theater around saa 2 ya asubuhi, nikadungwa dawa. I slept under general anesthesia, ile unalala kabisa. So by the time I woke up nilikuwa ninajisikia around saa 1:30 usiku na niliingia theater saa 2 ya asubuhi. So niliamka, I have drains, my throat was sore from intubation juu ya breathing and everything. Amka mwili yote iko sore, you feel tired, you are feeling pain. It was not an easy surgery, but ilikuwa successful. So on this surgery, they removed my left breast, ndio ilikuwa affected na cancer. That's why mastectomy was done. And for reconstruction, walitoa, they grafted skin from my left back, from the waist up to around the armpit nyuma. So niliamka na nimefungwa on my breast na nimefungwa nyuma, so my left side was also, na singelala na hiyo side. It was very painful. And I had two drains, drain ya kutoa uchafu, moja ilikuwa from my breast iko and the other one ilikuwa from mahali wamegraft the skin. So I went to the ward for 3 days. 3 days zenye I was sleeping on one side, ama I would sleep on my back, and then mtu anakuja, the nurse would come and turn. Then after a day, I guess the following day, niliweza kutoka kwa bed, nikajipanguza panguza, I went back to bed. At least nilianza ile kuwalk ndio mwili isizoe kukaa place moja, because after surgery you are supposed at least kutembea kidogo. So I started walking the following day. The following day nikakaa kwa ward for 3 days. I was discharged. Nikakuja home na drains zangu, and my left hand haikuwa inafanya, haikuwa as in, haikuwa ina function vizuri, that is, si kama the right hand. It was very sore. I could not even stretch my hand because of the surgeries and the grafting yenye ilifanywa from my back. So nikakaa na the drains for around 2 weeks. So after 2 weeks, ndio it was on a Sunday. It was on a Sunday asubuhi niliamka. Okay, so every day I used to record drains zimetoa amount gani ya uchafu. So I had a paper where nilikuwa na record drain A, drain B. So drain A I record imetoa these mils, drain B imetoa these mils, and then natoa alafu na rinse nafunika, Naweka. I used to have a kabag. Kwa natembea na kabag nimeweka drains. So nikakaa nazo for around 2 weeks. Then being it was on a Sunday, asubuhi niliamka and nika feel baridi kwa mwili. So kuangalia nikapata drain yenye iko kwa breast, it's leaking, inatoa uchafu outside. Nikasema, ah, labda ni vile nililala, pengine nikalala vibaya ndio inatoa uchafu, acha kwanza nikakae. Kukakaa nikaona haiachi, so I called my anesthetist, akaniambia iko aje, akaniambia, "We fanya hivi, talk to your doctor." I spoke with the breast surgeon, akaniambia tupatane hospitali around noon. Yeah, nilifanyia surgery na certain hospital iko Pangani. It's NHIF accredited for all the surgeries, most of the basically maybe all the surgeries iko accredited for. So around noon, mi nilitoka kwa nyumba, I went around noon, tukapatana na the doctor. She checked the wound and the drains. Then the reconstructive surgeon she was not around, so the doctor, the breast surgeon, alimvideo call akamwonyesha vile wound iko, vile iko, akamuuliza whether we can remove the drains, and she said ni sawa sawa, tunaweza toa because it has, as in imeheal, inaweza toa. So on this day, psychologically I was not prepared ati nitaenda kutolewa hadi the bandages, sababu sikuwa nimeona vile iko na as in, sikuwa prepared kuona this wound. So ndio doc aliniambia tutatoa drains na tutafungua wound, alafu tutatoa staples. Staples, ukishafanyiwa surgery na kuna staples zinashikanisha skin ndio iheal haraka. So wow, tulitoa, alifungua breast and I cried almost for 20 minutes sababu I was not prepared to see the other side of me having done mastectomy. Sikuwa prepared, sikuwa ready for it, and I did not know nikienda hiyo siku ataenda kufungua. So I did not tell anybody. So vile nilifika ndio I called my cousin, nikamwambia nimeenda hosi because wound drains zimeanza kutoa nje. Akaniuliza, "Huwezi niambia?" So she called my friend na yeye akakuja, tukapatana na yeye, so at least I was with her. I cried for almost 20 minutes. So doc aliniambia, "We lia itoke, iishe." Hiyo ilikuwa kutoa. Then the other one was kutoa the drains. It's painful because drains ziko ndani ya ngozi, and to remove the drains zinavurutwa. So you can imagine being hauko under any anesthesia, hauko under any drug ama any medication, alafu you have pipe because it's a pipe imewekwa ndani, alafu kuna drain sasa mahali hiyo tube inatolea uchafu. So you can imagine hiyo pipe inafaa kuvurutwa, so uvurutwe ya mbele from your breast, alafu yenye ilikuwa from my back ilikuwa from around kwa underarm to waist. So unavuruta from underarm itoke hapa kwa waist. So vile tu unavuruta, unasikia imepita a rib, unasikia imepita another rib. That was the most extremely excruciating pain yenye nishaisikia in my lifetime. It was so painful. Niliscream. I screamed, the whole hospital ikanyamaza sababu ya uchungu. I guess hata sijailia hivyo in my lifetime. It was even more painful than Hata sijui ni uchungu kama gani. It's really, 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 really painful. That was the most painful experience in my life. So nikatolewa drains, ni ile alikuwa anavuruta kwanza na anaacha analia kidogo, alafu namwambia tuendelee. Then the other part was kutolewa the staples. So sababu ni kama tu stapler, unaona vile stapler iko alafu kuna ile staple remover, it's kind of the same. So hizi staples ziko kwa nyama na kuna yenye imeshika kuliko ingine na ni lazima itolewe. So still it was another pain. Ukitolewa staple moja it was painful. Kama imeshika sana ilikuwa chungu, lakini kama at least wound imeheal vizuri, it was not that much painful. So I went through the experience. Then vile nilifanyiwa mastectomy, the whole breast, nikiwa kwa ward niliitiwa psychologist, yeah, kinda. Niliitwa psychologist na hospitali, and then he was to counsel me because when you undergo a traumatic change in your life ama a traumatic loss in your life, unaitwa mtu you talk. I'm not the person that speaks up kama kitu si feel nimefika place ya kuongea, but I still spoke with him, but not much. So nikiwa kwa ward nililetewa the breast ikiwa kwa dish, nikaulizwa kama nataka kuona, na I was like, sijapata hiyo closure bado, not yet. So ukishafanyiwa surgery, the hiyo nini imetolewa, the sample yenye imetolewa, whichever which part imetolewa ya surgery, it's supposed to be taken for to the lab ianalyziwe. So the whole breast ilipelekwa lab. That was 2 weeks prior to this day. So on this day results zilitoka za the breast itself after kupelekwa kuanalyziwa. And after sasa nimetolewa the wound imefunguliwa, alafu nimetolewa drains, then doc akaambiwa results zimetoka sasa za the whole breast. So on these results zilikuwa zionyeshane whether kuna place ingine imespread, kama kuna any other place, sababu nilitolewa the breast na nikatolewa lymph nodes kwa, as in guys, kwa armpits around, they were around 10 ama 10 na kitu, ziangaliwa kama kuna guy yoyote yenye iko affected, because the moment the lymph nodes zimekuwa affected, it becomes easier to spread the cancer cells, zitakuanga easier. So kwa this sample, kwa now the analysis ya lab report yenye ilitoka ilionyeshana the lymph nodes hakuna yenye ilikuwa affected. So the cancerous cells zilikuwa tu kwa the lump peke yake, hiyo tu ndo ilikuwa nazo. And then ilionyesha the cancer yenye nilikuwa nayo ilikuwa because of the hormones yangu iliaffectiwa. The hormones were the main cause ya the cancer. So and it was easier to treat. So in the midst ya kuwa I was sad and crying, I had happiness sababu lymph nodes hazikuwa imeaffectiwa, and number two, nilikuwa nimejua why the cause of the cancer. So after that, I was to have to nikachukua painkillers for the pain. Then I came home and I was to go for a dressing. I guess after every 2 days tunafungua wound, alafu ilikuwa haikufungwa, inafungwa ni ile tu inaenda inaangaliwa, alafu inaoshwa kidogo if there is anything mahali drains zilitokea, just that. It take like a week, alafu ikafunga na nikaanza kuponyesha kidonda. By that day nilitoka hospitali and I went straight to church and I cried very much, ama too much. Mostly I did not cry. Okay, I was crying because I was happy. I was crying sababu in ile ya kuthank God, unajua ile tu kuambia God thanks sababu this thing haikufika kwa lymph nodes, so haiwezi spread.
And I guess that's the main reason why I went to church straight from the hospital. And I was kutoka hapo nikakuja home, nikaanza kuponesha kidonda. Psychologically I was also healing, but ni ile tu you don't want to talk about it, you don't want to speak about it with anybody, and you don't want mtu yoyote uone ni kama anakusikilia huruma, because the moment someone ananisikilia huruma, naona ni kama I cannot do anything for myself. And during this time my mom came. Hiyo time nilikuwa na drains, na being a mom sikuwa nataka nimwonyeshe ni kama as in kama I am very sad, ama I'm suffering so much. So when she came, mi nilitoka na drain zangu na nimejirudishia kashawl, nikampata kwa gate na tukapanda naye. So the moment she saw me, hata nimemwendea nje ya gate, alipata, she got, as in alifurahi na akapata nguvu ya at least she could face me, na ile hofu ya kuwa ati mtoto wake amekuwa mgonjwa. The way she was thinking, hata alikuwa ni kama anafikiria atanipata kwa kitanda ama kwa kiti nimelala, siwezi hata jipindua. But the moment nilienda chini, the moment niliteremka stairs tukapatana naye nje ya gate, at least I gave her hope. At least I nilimfanya akirudi home, she went back knowing that the daughter is not that much sick, ama I am doing better, si kama vile alikuwa anafikiria. Because from ile time alisikia niko mgonjwa, she was all along hakuwa, alikuwa sad. So vile aliniona, at least she was happy to see me. And that is how my 9-hour mastectomy reconstruction. So my breast was reconstructed. If I want to do breast reconstruction, as in kama nataka kugraft fats from my belly alafu zidungwe, and then they can regenerate to seem as if I have a breast, I can. But right now hainisumbui, it's not, hainipei pressure to do that. I am okay psychologically until niko ile kabisa I'm okay with it. Nataka kufanya, I will do, but for now I am okay the way I am. Yes, I don't have one breast, but it is not bothering, it is not defining who I am, it is not defining me as Mary ama me as a warrior. It's a scar that shows we can persevere. It's a scar that shows how far I've come. It's the scar that shows my victory, my fights, my success. And I am doing well. So thank you very much for this episode. On the next episode, we will speak about my journey with the oncologist and how my treatment is ongoing. So thank you very much for your time, and please subscribe and share this information. I hope somebody out there will be encouraged by my story. Asante sana, asante sana.